Kwa majina wale wanijui, mimi naitwa Ibrahim Simba Zero. Unajua nina huzuni sana Wakenya wakati tunapo sijui ni nani alituroga, kwa sababu Wakenya wakati kitu inafanyika akili yetu inapoteleanga hapo mahali na tunasahau ile ilikuwa tumeanza nayo. Juzi juzi tu Wakenya hapa wamepatikana Kware wameuawa. Jumaisi akashikwa akapelekwa kotini akarudishwa Gigiri police station. Mpaka saa hizi Jumaisi hayuko police station, alitoroka. Omosha aliongea hapa Gachagua, kwa Gachagua akaenda kujificha Kisumu, alipatikana within a quarter second, alikuwa amefikishwa Nairobi. So Wakenya nafaa tufunguke macho. Wakati tulikuwa tumeconcentrate mambo ya airport, mambo ya Kware, airport ilikuwa inauzwa.
Kama
Sasa hii Wakenya tumeconcentrate kwa mambo ya Gachagua na mambo ya Ruto. Sasa hii kuna kitu kingine pia inaenda. Ruto juzi amewaambia hapa wakati wa maandamano wa Gen Z, akasema Ford Foundation ina fund Gen Z kwa maandamano. Mmeona Ruto kule US amekaa na president wa Ford Foundation. Ni nani mjinga? Ruto anatupumbaza, tunafuata mambo yake, anafanya kitu venye anataka. Saa hizi Ruto ako US. Hujui ana bargain kuuza nini? Museveni ashaambiwa bei ya Migingo na maybe very soon pia inaenda.
Auze tu, si Raila ako ndani.
Kenya msipochunga mtabaki hamna chochote. Saa hizi Kenya mahali imefika, umesikia Cherargei anasema ya kwamba wanataka waongeze miaka ya MP ya president ikuwe miaka 7 na ya governor na nini. Nawaambia hivi vijana, imefika na wakati hao watu wanapoongea tuache kuangalia ati Gachagua na Ruto wanapigana. Hao ni makateli wawili, wezi wawili. Waliiba kura, wakatuibia sisi wa Kenya na wakarushana kwa madili. Gachagua na Ruto walirushana kwa pesa. Ni vile Ruto alirushana kwa Uhuru kwa mambo ya bunduki na Matiang'i. Hiyo ndio kitu ina happen saa hizi. So wacheni kuweka sympathy kwa Gachagua ama kuweka sympathy kwa Ruto. Wakati Gachagua na Kimani Ichung'wah wakikula kondoo za Ruto za Uhuru pale, ni nani alikuwa anaongea?
Waliomba msamaha, hiyo si don't
So walienda wakula kondoo za Uhuru wakisikia mzuri. Mlima ni kama laana imeingia na tuliwaona. Nikasema hii maneno itakuja kutokea. Saa hii tunayaona. Si gavana kuimpeachiwa mlima. Ukienda sijui nini mlima. Mlima mnafaa muite maombi, sababu ile ukateli mnafanya kwa kutumia watu wengine ndio inawa affect. So mimi sioni kitu Gachagua anaumia, hakuna kitu Ruto anaumia. Hawa ni wezi wawili. Kama Gachagua ataenda, pia Ruto ataenda Sunday. So hakuna kitu mnaweza tuambia hapa ati nchi iko sawa.
Wote wote. Number two.
Hapana, tumechoka.
Bana kama
Na wacha nimalizie nikisema hivi.
wacha ongee, wacha ongee.
Tumepumbazwa mara mingi sana. Na wakati tunapopumbazwa tuna concentrate kwa ile upumbavu ya hawa watu.
Hawezi kuja sasa na
Nchi inaraniwa na makateli sahihi, ambaye kateli mkubwa ni William Samoei Ruto.
mimi nimekuwa hapo.
Very good.
Makateli wawili wamerushana. Saa hizi ukiangalia vitu zinafanyika, pesa isirculate. Very soon mtasikia nyumba za mnaambiwa nyumba za bei rahisi, mtasikia ziko list kwa World Bank zimeuzwa. Mnaambiwa ni nyumba tulikuwa tunakatwa pesa. So tufunguke macho, na kama ni mbaya tena tutaamua venye tutafanya. Asanteni sana.
Thank you.